Ni kitu ambacho kizuri kwa sisi wadau wa michezo, ni kitu ambacho cha pekee yake sana. Hasa ile pambano tuliona mwishoni, Frank ameamua kutufuta machozi ambayo tumelia kwa muda mrefu sana. Kilio kilikuwa kikubwa, wamepigwa watu wengi sana nao kijana. Tumeteswa sana wa Tanzania, lakini ilifikia hatua hizi za mwisho katufuta machozi, kampiga mtu kwa adabu na wala haina kufumba fumba. Bwana kapigwa na mwenyewe kakubali kwamba kapigwa. Kwa hiyo sisi tutoe pongezi hasa kwa walioandaa ili tamasha. Tutoe salamu zetu zote kwa Mama Samia Suluhu Hassan na pongezi kubwa. Bondia kama huyu kwanza ni mdogo, ndio kwanza tunamuona ulingoni. Kwa sisi ambao wadau wa michezo tunafuatilia, kacheza katika pambano kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi muangalie kwa jicho kubwa, aweze kuwa mjuzi zaidi na aweze kupigana zaidi zaidi katika nchi zingine.
Uliamini pambano hili Frank angeweza kupoteza?
Hapana, mimi nilikuwa mtu wa kwanza niliamini kwamba Frank angepigwa raundi ya pili. Nilikataa kabisa kwamba Frank angeweza kushinda, lakini leo ametuonesha kabisa kwamba tunaloamini sio linaweza likawa ndio. Frank amefanya mazoezi na niwaambie hao wakubwa waliopigwa wajaribu kumfuata Frank wamuulize. Inawezekana kuna vitu anavifanya vingi katika mazoezi ambavyo wao hawavifuatilii. Tumeona Frank pumzi anayo, anarusha ngumi, ujanja wa kukumbatiana mwishoni ni kawaida kwenye mechi. Hata yeye Msauzi alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo na sisi katumia advantage hiyo, tumpe big up. Katutoa kimasomaso, kamtoa kimasomaso rais wetu na Tanzania nzima kwa ujumla.
Kuna muda alienda chini. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlitamani ile KO pambano liishe pale pale.
Kiukweli tulishangaa mwamuzi kufanya kuliendeleza na kuto kumhesabia. Tulitamani kama ni mimi ningekuwa ndo ni mwamuzi pale, nilikuwa nimemaliza pambano. Yule jamaa ametufanyia roho mbaya sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ina haja yeye kuweza kuendelea. Kwanza alikuwa kashapigwa nyingi. Kwa alipopigwa KO, alipodondoka chini tuliamua na tungeona kwamba ingekuwa ni uzuri bwana angepoteza pale pale pambano. Lakini Mungu si Asumani, ameamua tuende naye mpaka mwisho, kapigwa na yeye mwenyewe kajiona kwamba hapa kapigwa. Uwaga ni mbishi sana yule bwana. Lakini sio yeye tu. Tumejionea wa South Africa bwana ni wagumu, wagumu mno. Lakini leo umepigika.
Kwa hiki ulichokiona, unaiona wapi safari ya box?
Safari ya boxing hasa kwa huyu mwandalizi alofanya Mafia Boxing, tunawapa big up sana. Ni kitu ambacho toka Tanzania ianze. Inawezekana kwa mara ya kwanza tumeingia hapa saa 1 usiku na tunatoka sasa hivi saa 1 kamili asubuhi. Haijawahi kutokea. Na boxing zote zilizokuwa zimepangwa pale kwenye ulingo zote zilikuwa za moto. Hakuna aliyolala, hakuna aliyochoka, hakuna aliyoweza kurudi nyumbani mpaka sasa hivi asubuhi. Kwa hiyo tunaona ni boxing ambayo inaenda mbali na boxing ambayo inasapotiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan itafika mbali sana. Tunamshukuru rais wetu, anazidi kuwaona vijana na tuzidi kumpa moyo, azidi kuwapa support vijana katika boxing.
Sawa, shukrani.
Asante sana.